Waziri wa Maji Jumaa Aweso amewaagiza polisi kumkamata na kumweka rumande meneja wa RUWASA wa wilaya ya Kondoa Mhandisi Falaula Kikusa mara baada ya kubainika kushindwa kutekeleza mradi wowote tangu aingie ofisini kwa kipindi cha miaka 4. Waziri Aweso ametoa maagizo hayo mara baada ya mbunge wa Kondoa Vijijini ambaye pia ni waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji kulalamikia utendaji kazi usioridhisha wa wakala wa usambazaji wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA katika eneo hilo, hivyo huwasababishia wananchi kukosa maji safi na salama ya kutumia, na pia hali hiyo inawasababishia kuongezeka kwa magonjwa ya kuambukiza.
Tulishakuja, tumeshatoa maelekezo, hakuna maelekezo yaliyofanyika. Sisi tunavyoondoka, uondoke na mtu wako. Na Jumatatu ofisini pale mida ya saa 4, Mheshimiwa mbunge ni kuombe na wakandarasi wote wanaotekeleza miradi ya Kondoa waje pale ofisini ili tuweze kukabana, ili kuhakikisha Kondoa, hatuwezi tukawa tunazungumza Kondoa hakuna maji, yani ionekane ni haki yake kukosa maji. Haiwezekani, haitokaa iwezekane. Tumeletewa fedha watu wapate huduma ya kuweza kupatikana kwa maji. Tumewapa majukumu, wameshindwa kuyatekeleza, tutawatafutia shughuli za kufanya, lakini hapa tutamleta mtu ambaye atawasaidia wanakondoa waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Nilimuuliza huyu mhandisi wenu wa maji, tangu mimi nimekuwa naibu waziri 2017 mpaka sasa 2022, lini umenialika kuja kuzindua mradi wa maji hapa Kondoa? Ananiambia hana. Nikamuuliza swali la pili, inakuwaje fedha zinaletwa lakini utekelezaji wake hakuna mradi unaokamilika? Achana na hilo, niliwahi kumuuliza tena, mimi baada ya kuja Kondoa nilikuja kwa wema au nilikuja kwa utendaji mbaya? Akaniambia umekuja kwa utendaji mbaya. Nikamuuliza, baada ya kutoa maelekezo yangu nikiwa naibu waziri, unaweza ukanipeleka kwenye elekezo moja tu ambalo umelitekeleza leo tukaenda tukafungua watu wakafurahi? Akaniambia hakuna. Sasa nataka niwaambie ndugu zangu wa Kondoa, ukicheka na nyenyele amekutambalia kwenye mapaja atakuleta baadaye. Nataka niwaambie wana Kisesa, wakati mwingine jamii zetu zinashindwa kufika maendeleo kwa sababu ya kuoneana haya. Wanasema huyu mwenzetu, haiwezekani. Leo watu wanatoka Kitambi, watu wanateseka, watu wanatoka Vialaza, wakina mama wa Kisesa wameshindwa kupaka hata interface, maji hakuna. Wewe unasema unaona haya. Nataka niwaambie ndugu zangu, kama noma na iwe noma. Nataka niwaambie, naweka wazi kabisa, nitawapa mfano hapa. Imezungumzwa mradi utakaoletewa fedha milioni 913, lakini huu mradi wa milioni 913 ukiusoma ni wa ukarabati. Uongo kweli? Nimekuja na mkurugenzi wa RUWASA, njoo bwana. Mimi si injinia wa maji, lakini nimekaa katika wizara hii ya maji zaidi ya miaka 6, nimeshakuwa injinia kamili, si wa kusomea. Mradi wa maji una sehemu kuu 4. Sehemu ya kwanza inaitwa chanzo cha maji, intake. Sehemu ya pili inaitwa water treatment plant, sehemu ya kutibu maji. Manake maji wanaopewa wananchi si maji tu, yawe safi, salama na yenye ubora. Eneo la tatu ni eneo linaitwa water tank. Water tank ni eneo la kutenga tanki la maji yaingie ili watu wahifadhiwe maji baadaye yaende. Eneo la nne linaitwa water distribution point, sehemu kwa maana ya vile vituo vya kuchotea maji. Sasa mimi nimesoma hapa, nimeangalia huu mradi kwa haraka haraka. Hebu twende utusaidie. Hili tenki ambalo mnataka kulijenga katika mradi huu wa Kisesa ni tenki la lita ngapi? Wewe njoo mwenyewe, njoo njoo njoo. Naomba unieleze. Naomba unieleze tenki ambalo unataka kujenga hapa ni tenki la lita ngapi? Lita 50,000. Lita 50,000 kwa kujenga kawaida unatumia kiasi gani?
Milioni 15 mpaka 20, tenki la lita 50,000. Unatumiaje mradi wa ukarabati milioni 913? Vituo vya kuchotea maji katika mradi huu unataka kujenga vingapi? 15. Kituo kimoja unaweza kujenga kwa kiasi gani? Milioni 2. Katika mara 15 unajenga vituo vingapi kwa kiasi gani? Milioni 30, si ndio? Una tenki lingine la ukarabati, una ukarabati kwa kiasi gani? Tenki la lita ngapi? 34,000. Utakarabati kwa kiasi gani? Milioni 8. Inakuwaje unatumia milioni 913? Huu mradi unajenga mradi mpya, unakarabati mradi mpya, andika ukarabati. Naomba tuzungumze ukweli. Unazungumza kwenye taarifa yako, mimi naenda kwa taarifa yake, unanielewa vizuri? Mimi nazungumza kutokana na taarifa yake. Soma hapa, nimeandikaje? Soma, soma. Mbona unasema mradi mpya? Unataka kuwauzia mbuzi kwenye gunia wana Kisese? Naomba nisikilize, mimi wewe nakufahamu vizuri sana, unanielewa vizuri, nakufahamu kwa sababu mlifanya mambo ya ovyo na hapa unarudia ovyo, hapa utoke, nakwambia kabisa. Swali lingine ambalo ninalotaka kukuuliza, kabla haujajenga mradi, serikali inapoleta mradi inataka kujenga kwa wana Kisese, hatua ya kwanza kabla haujajenga mradi ni hatua gani?
Kutambulisha mradi kwa wananchi. Tumeutambulisha kwa barua na muhtasari wa mradi. Tumewatumia barua.
Mheshimiwa Mbunge, naomba unitajie mkandarasi anaotekeleza mradi. Hamjui? Kamata huyu, mkamate, mkamate, kamata, shika ndani, shika. Nisikilizeni ndugu zangu, nimeshawaambia hatuwezi kucheka na mtu ambaye yupo kwa ajili ya kuumiza watu wetu, hatuwezi kukubali. Hizi ni fedha za serikali kwa ajili ya kuwasaidia watu. Inakuwaje mradi wa milioni 913 unasema vitongoji viwili vingine unaviacha? Ina maana mradi hauendelea? Hawa watu wanywe nini? Na kuagiza bure. Mambo ya namna hii hatuwezi tukakubaliana. Tumeanzisha RUWASA, si kwa maneno. Tumeanzisha wakala wa maji vijijini, ni kwa ajili ya wananchi vijijini wapate huduma ya maji safi na salama. Maji ni uhai, lazima tukubali kulinda uhai wa watu wetu. Nataka niwaambie, kama kuna sehemu yoyote ya ulaji wa fedha namna hii, hatutokubaliana, tutaonana mbali. Nipo tayari nisiwe kiongozi katika wizara hii, lakini sipo tayari kumsaliti rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan. Na yoyote ambaye ameshiriki awe na mapembe makubwa kiwango gani, tutayakata ili mwisho wa siku wana Kisese mpate haki yake.
Katika hatua nyingine, Aweso na Dr. Kijaji wamewaonya wananchi kuacha kuchanganya siasa na vitu vya maendeleo vinavyofanywa na serikali.
Unakumbuka ukiwa naibu waziri, ukiwa waziri wa maji, mradi wa Ntomoko chanzo chake kiko jimbo la Kondoa. Mradi ule pamoja na chanzo chake kuwa jimbo la Kondoa, bado sisi tunapata maji kwenye vijiji viwili tu kati ya mradi mzima. Lakini kati ya hivyo vijiji viwili, Mheshimiwa Waziri, tunavyopata maji kwenye mradi wa Ntomoko, sasa hivi wananchi wetu wana kilio kikubwa. Mradi ule hautoi maji tena. Kwa wananchi wa Makirinya, wananchi wa Kerere cha Ng'ombe hawana maji leo. Nimejaribu kufuatilia Mheshimiwa Waziri, unakumbuka ni gharama kubwa imewekwa kwenye mradi wa Ntomoko, sio mara moja wala mara mbili. Lakini nimefuatilia naambiwa kwamba mabomba yaliyowekwa hayakubadilishwa yote, mengine ni ya zamani, sasa hayafanyi kazi tena. Mheshimiwa Waziri, hii inaumiza kwenye masikio ya Watanzania.
Inaumiza sana. Leo hii pale Makirinya tunanunua ndoo moja zaidi ya 1500 mpaka 5000 Makirinya, Kerere cha Ng'ombe, tukiona maji na mabomba ambayo serikali imeweka thamani kubwa ya fedha ndani yake. Nikuombe sana uweze kuingilia kati jambo hili ili kwa pamoja tujue kilichofanyika kwenye mradi ule. Umefanya kazi hata mwaka haujafika, mradi umekufa. Tatizo liko wapi? Mheshimiwa Waziri, nilitamani niseme haya yanayohusu wizara yako ili kwa pamoja tushiriki kutatua changamoto za maji wanazokumbana nazo wananchi hawa wa Kondoa.